Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ahidi neema zaidi kwa wakazi wa Morogoro, kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro kupitia maboresho mapya kwenye huduma muhimu ikiwemo barabara, afya, nishati na kilimo. Ratiba Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2025-2026 imetangazwa rasmi jana, huku michezo ya ufunguzi ikitaraji kuanza kupigwa Septemba 17 ikizikutanisha timu za KMC dhidi ya Dodoma Jiji, huku Coastal Union pia ikitaraji kucheza na Tanzania Prisons. Naam, hujambo na karibu sana popote pale ulipo. Ni nyakati nyingine tena ambazo tunakutana hapa asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Asubuhi Njema. Tutakuwa hapa kutazama habari zile ambazo zimechukua nafasi kubwa sana kwa hapa nyumbani, lakini pia nitapata nafasi ya kukupitisha kwenye magazeti mbalimbali ambayo yametufikia asubuhi hii ya leo, bila kusahau habari za michezo na burudani pia tutakuja kuzimulika hapa hapa. Karibu sana ili uweze kuungana nami. Ni kuarifu kwamba matangazo haya pia unayapata mubashara kupitia YouTube channel yetu ya Channel 10 Tanzania, lakini pia unaona nafasi ya kutuandikia kwenye platform za mitandao ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama @Channel 10 Tanzania. Usisahau pia kutuandikia kwenye ukurasa wa Facebook, ukurasa wa Thread na ukurasa wa X zamani Twitter kama @Channel 10 Tanzania. Lakini pia una nafasi ya kuniandikia kwenye ukurasa wangu binafsi wa Juma Moisa. Karibu. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi neema kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro kwa kuboresha huduma muhimu kwa wananchi ikiwemo barabara, afya, nishati na kilimo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Kisa Mwaipiana alikuwa shuhuda. Tupate nafasi ya kumsikiliza.
Naam, hivi ndivyo mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya CCM alivyoingia katika viwanja vya Kawawa Tumbaku hapa mkoani Morogoro, akipokelewa kwa shangwe, nderemo na vifijo katika siku ya kwanza ya kampeni za uchaguzi mkuu kwa chama hicho, tayari kuja kunadi sera na ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2025-2030 kwa Watanzania kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kuchaguliwa tena kuwa rais wa Tanzania kwa awamu nyingine. Mgombea huyo amesema iwapo Watanzania wakimpa ridhaa ya kuwa rais kwa awamu nyingine, anakusudia kuimarisha huduma muhimu zinazogusa maslahi ya watu moja kwa moja, ikiwemo afya, elimu, maji, nishati, lakini pia barabara pamoja na uchumi na kilimo.
Kuna miradi ambayo inaendelea ya maji na tunaahidi kuikamilisha miradi ya muda mfupi ya kuimarisha upatikanaji wa maji ikiwemo eneo la Kihonda, Lukobe, Mkundi, Mindu na Kinguluira itakayoongeza upatikanaji wa maji. Kule kuna miradi inaendelea, tunakwenda kuikamilisha ili maji yapatikane.
Aidha, Dr. Samia ameongeza kwa kusema kuwa pia anakusudia kuongeza uwekezaji katika sekta ya afya katika mkoa huo wa Morogoro kwa kujenga vituo vya afya 28, zahanati 78, ujenzi wa soko la kisasa Morogoro mjini, Kilosa pamoja na Malinyi, sambamba na kuufanya mkoa huo uwe ni mkoa wa viwanda lakini pia mkoa wa kiutalii, hatua ambayo itazalisha ajira.
Tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya. Katika mkoa wa Morogoro tutajenga vituo vya afya 28 na zahanati 67. Hapa wilaya ya Morogoro tutajenga vituo vya afya viwili na zahanati 11 zikiwemo za Mwembe Songo na Mgambazi. Aidha, tutakamilisha ujenzi wa miundombinu ya maabara, jengo la upasuaji na kituo cha afya kule Tungi.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa CCM Dr. Rose Migiro amewaomba Watanzania kumpa kura Dr. Samia kwani ni kiongozi mwenye uwezo wa kuliongoza taifa vyema.
Ulikuwa wakati hatuwezi kutoka Dar es Salaam kwenda huko mikoani kwetu vijijini kwa muda wa saa 4, 5 au 6. Hivi sasa hilo linawezekana. Kwa hiyo yako mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo umeyafanya.
Kwa hiyo mimi nawasihi kwamba mama ni mtu wa busara, mama ni mtu mwenye utu, Kwa hiyo tujitahidi kumpigia yeye hiyo tarehe uchaguzi ukifika, tusimpe mwingine.
Nampongeza mama kwa kazi inayoendelea, naipongeza kazi yake na tunaiona kazi yake, na ninamwombea, namwombea kwa Mungu, na waomba wananchi wenzangu tumpe kula.
Awali mapema hii leo, Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mkutano mkubwa katika wilaya ya Morogoro Vijijini ukijumuisha majimbo mawili ya Morogoro Kusini na Morogoro Kusini Mashariki uliofanyika katika viwanja vya Njia Nne, kata ya Ngerengere, ambako alipokelewa na kulakiwa na maelfu ya wakazi wa eneo hilo na kuwaomba ridhaa ya kumchagua kuwa rais wa Tanzania kwa awamu nyingine.
Ninafahamu pia mnahitaji barabara ya Bigwa Mvuha Kisaki, barabara ambayo Babu Tale kila anaponiona Bigwa Mvuha Kisaki. Nimesema mimi ni mwana eneo hilo na nitakapomaliza kipindi changu nitakuwa natembelea eneo hilo kwa sababu nina mashamba huko. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu kwetu, tunakwenda kuijenga.
Mikula yote ya Oktoba ni ya kwako Mama Samia oye!
Mtazamaji wa Channel 10, ni mwitikio mkubwa walioonyesha wakazi wa mji huu wa Morogoro ambao wamehudhuria kampeni za uchaguzi kwa Chama cha Mapinduzi CCM waliofika katika viwanja hivi vya Kawawa Tumbaku vilivyoko katika mji huu wa Morogoro kwa lengo hasa la kuja kumsikiliza mgombea urais kwa chama cha CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alikuwa hapa akinadi sera zake akiomba ridhaa ya wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla kumchagua kwa mara nyingine tena kuongoza katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Peperusha bendera juu.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Kawawa Tumbaku, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.
Asante sana Kisa Mwaipiana, mbiu hiyo imepigwa. Tuendelee kutazama kampeni ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua rasmi kampeni zake jijini Mwanza, ambapo mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amewaeleza wananchi namna ambavyo wataendelea kuboresha maendeleo katika sekta mbalimbali. Akizungumzia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi iliyopita, amesema Rais Samia amehakikisha miradi iliyoanzishwa na mtangulizi wake jijini Mwanza imekamilika, likiwemo daraja la Kigongo Busisi. Tupate nafasi ya kumsikiliza na kumtazama Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Watu wengi hawakutegemea daraja lingekwisha, uongo kweli? Lakini Rais Samia amehakikisha ahadi aliyoitoa ya kumwenzi mtangulizi wake kwa kulikamilisha lile daraja. Amelipokea likiwa liko chini ya asilimia 35, lakini amelikamilisha katika kumwenzi mtangulizi wake, lakini pia kuwaenzi wana Mwanza. Makofi kwa Rais Samia. CCM oye! Wana Mwanza, mitaa na vijiji vyote vya maeneo ya nchi kavu vyote vimefikiwa na umeme. Uongo kweli? Ndio.
Haya, tukitoka hapo Mwanza tuelekee pale jijini Dodoma ambapo Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma kimetoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa kampeni ya kumnadi mgombea urais wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan unaotarajiwa kufanyika Agosti 31 mwaka huu. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari katika kata ya Tambukareli ambapo kampeni hizo zitafanyika, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM mkoa wa Dodoma, Jawadu Mohamed, amesema wananchi wa Dodoma wanatakiwa kujitokeza kwa wingi ili wapate fursa ya kusikiliza sera za chama hicho na kufanya uamuzi sahihi kuhusu kiongozi anayefaa.
Siku ya tarehe 31 ni siku ambayo kwa Dodoma itakuwa ni ya kihistoria. Ni siku ambayo umma wa wanadodoma tunauomba kwa ujumla wao, wa mamalishe, Watu wa bodaboda, wakulima, wafugaji, wanafunzi, kila aliyoko ndani ya jiji la Dodoma. Tukio hili kubwa ambalo litakuja kufanyika ndani ya viwanja hivi ambavyo tayari na mnaviona, kwa kweli tunatarajia kwamba viwanja hivi vitasheheni maelfu ya watu ambao watafika hapa kwa ajili kusikiliza, kutathmini, lakini na baadaye mwezi Oktoba kuamua juu ya ilani na sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zitakwenda kunadiwa.
Taarifa hiyo katika hewani, lakini tukatazame nyinginezo ambapo waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wanawake wote pamoja na wananchi wote wametakiwa kwenda kushiriki na kusikiliza kampeni za vyama vya siasa zilizoanza rasmi jana na kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi wanaofaa kuongoza ifikapo Oktoba, huku wakitakiwa kuzingatia na kulinda amani iliyopo hapa nchini. Taarifa zaidi inafafanua.
Mjumbe wa Baraza la Ulamaa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambaye pia ni imamu mkuu wa msikiti wa Manyema Sheikh Hamid Jongo, akizungumza na waumini wa Kiislamu wakati wa swala ya Ijumaa, amesema mchakato wa kampeni zilizoanza za vyama vya siasa uende kuleta umoja na mshikamano na sio mgawanyiko.
Kilichobakia sisi sote tumuombe.